Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa sana anayoifanya. Lakini nipongeze serikali yake yote kwa ujumla, kwa kweli wanafanya kazi, wanajituma na mafanikio na maendeleo tunayaona. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wanajimbo jimbo la Nkasi Kaskazini, kata ya Kabwe kwa ushindi mkubwa tuliopata kwa kukomboa kata ile ya Kabwe ambayo iliongozwa takriban kwa miaka 27 ikiwa upinzani, lakini mwisho wa siku tumeikomboa na imerudi ndani ya mikono ya CCM. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue nafasi pia kuwapa pole wakazi wote wa mwambao mwa Lake Tanganyika kwa mafuriko makubwa waliyopata. Pole. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nataka nishauri Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kumekuwa na changamoto ya ufungaji wa ziwa Tanganyika kwa miezi mitatu au miezi minne. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nishauri au nitoe mawazo ambayo naamini waziri atayachukua na atakwenda kuyafanyia kazi. Ziwa la Lake Tanganyika huwa linajifunga lenyewe, yaani hatuna sababu ya kulifunga kwa lazima. Ninaamini hata sasa hivi lile ziwa limejifunga, halifanyi, yaani hakuna shughuli yoyote ya uvuvi inayoendelea. Mheshimiwa Spika, ili tuweze kupata mazao ya uvuvi, nitaka nishauri kwamba tuweke maeneo ya uzalishaji wa samaki. Tatoa mfano kule Lake Tanganyika kuna maeneo yale ya Mahale National Park. Mheshimiwa, pale Mahale pembeni yake mwa ziwa wamezungusha ring fence ambayo ni marufuku kwa mtu yeyote kuvua. Nini faida yake? Maeneo yale yamekuwa yakizalisha samaki nyingi na dagaa nyingi sana. Sasa wanaonufaika ni wale ambao wako jirani Sibwesa na kule Mgambo, na mwisho wa siku wavuvi wengi wanatoka maeneo mengine kwenda kufuata uvuvi wapi? Kule ambako ni maeneo karibu na Mahale National Park. Sasa Mheshimiwa Waziri, kwa nini usichukue mfano huo huo mkachagua maeneo mengine matano, mfano mkaweka maeneo ya Kipili, mkaweka maeneo ya kule Kasanga, mkaweka maeneo katikati pale Ninde kwa ajili ya uzalishaji wa samaki na dagaa, na yale maeneo yale mkawekea sheria kwamba ni marufuku kwa mvuvi yoyote kwenda kuvua maeneo yale, na mwisho wa siku hata gharama ya ulinzi itakuwa ni ndogo kuliko sasa hivi ambavyo mkiifunga ziwa ile kulinda wavuvi wasiende kuvua, gharama yake ni kubwa kuliko ambavyo tungeweza kutengeneza maeneo ya kuzalisha samaki yakawa ni maalumu, na tukaweka vifaa vya ulinzi na hatimaye tukatunga sheria kwamba yote atakwenda kuvua pale basi akamatwe na achukuliwe hatua. Lakini tuseme tukilifunga ziwa lote kwa ujumla, Mheshimiwa Waziri, wananchi wale hawana maeneo mengine zaidi ya kukimbilia kwenda kwenye uvuvi. Kwa mfano leo hii Mheshimiwa Waziri, baada ya mafuriko mashamba yote ya mpunga yamevamiwa, mashamba ya mahindi yameharibika. Sasa mvuvi anategemea nini? Au mwananchi wa Kirando, mwananchi wa Kipili, mwananchi wa Karema, mwananchi wa Kabwe wanategemea uvuvi. Ukilifunga ziwa lile umeua wananchi wale. Ukilifunga ziwa lile wanafunzi hawatapata elimu, watu wapate pesa wazazi wao kwenda kuwafanya nini? Kuwalipia ada. Kwa hiyo nataka nishauri Mheshimiwa Waziri, kuliko kulifunga ziwa, na kutolea mfano mwingine mdogo tu, eneo la Kipili lile kuna mzungu pale katikati ana hoteli pale inaitwa Lake Shore. Yeye ameweza kudhibiti wavuvi wasiende kuvua maeneo yale. Pale pana samaki nyingi za ajabu, pana dagaa nyingi za ajabu, na mwisho wa siku wenye maeneo karibu ya pale Kipili wanapata zile samaki, wanapata dagaa. Kwa sababu gani? Wameweka sheria ndogo tu ya kuzuia lile eneo wasiweze kuvua. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ombi langu kwako ni kwamba sasa twende tukatafute maeneo maalumu tutenge kama ambavyo Mahale National Park walivyotenga eneo lile, walivyozungusha zile maboya, na mwisho wa siku tuweke sheria na dagaa zitapatikana pale na samaki zitazaliwa pale, na mwisho wa siku, kwa sababu samaki zikiwa nyingi na dagaa zikiwa nyingi zitasambaa kwenda maeneo mengine. Kwa mimi ushauri wangu, nitaka kushauri wizara, nimekuwa nikushauriana wewe muda mrefu toka mwaka juzi na kushauri jambo hili, unaniitikia, unalifurahia, lakini halifanyiwi kazi. Sasa nikuombe, sisi wabunge tunatoka kule Kigoma, Rukwa, Katavi, tukae chini na wizara tushauriane, na mwisho wa siku tukubaliane vile vile tuyafanyie kazi. Maana hatuna sababu ya kuja hapa bungeni watu tunachangia, tunapigiwa makofi, waziri tunakusifia, lakini utekelezaji haupo.
Tunakuja hapo mwaka jana tulisema hayo hayo, mwaka tunasema hayo hayo, mwaka tunasema hayo hayo, utekelezaji haupo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi niombe, nilikuwa nataka kusemea jambo hilo hilo, lakini la pili kabisa niwashukuru kwamba umesoma bajeti yako nzuri, kwamba utaleta maboti, utaleta vifaa vya uvuvi, japokuwa sisi kule Lake Tanganyika mara nyingi tunakuwa ni wa mwisho. Sasa safari hii fedha hizo zikija, jitahidi sana na upande wa Lake Tanganyika vijana wale na wavuvi wale wapate na wenyewe vifaa vya uvuvi, wapate mikopo waweze kujiendeleza. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja yangu ilikuwa ni hiyo, nitaka nishauri serikali, sina hoja nyingine, naunga mkono bajeti. Asante.